Lakini huyu anauliza, je, hizo areas za counseling ni zipi? Nadhani alitaka kujua kuhusu sober house bila shaka.
Mm.
Kwenye
Sijamuelewa na hajataja jina sasa, lakini amesema hizo area za watu kwa wanaopata ushauri labda.
Mm.
Nadhani.
hapo hapo kwa kumsaidia ni kwamba akienda kwenye kitengo chochote cha afya ya akili, kama ni hospitali ya mkoa au hospitali ya wilaya, wanahusika pia na tiba kwa watu ambao wana uraibu wa dawa za kulevya.
Mm. Mm.
Ina
Okay.
Okay.
maana hizi zipo katika kila sehemu, lakini nikasema kuna zile tiba mahususi kwa
Mm.
Mahususi.
ajili ya dawa za kulevya maalum. Kwa hiyo kuna hizo methadone, lakini
Methadone.
Mm.
pia kuna sober houses na pia kuna asasi mbalimbali za kiraia ambazo zinahusika.
Mm. Okay.
Huyu anasema nauliza kuhusu walioathirika hasa kwa bangi kwa zaidi ya miaka 2, inawachukua muda gani kurecover? Yani kurudi kwenye utimamu wao. Huwa kwenye matibabu wanachukua muda gani labda? Sasa tulijibu kwa ujumla wake.
Yeah. Unajua watu wanapenda sana kujua kwamba mtu anatibika ndani ya muda gani, na ni wanategemea kupata jibu rahisi moja kwa moja kutoka katika hilo.
Mm.
Lakini katika kuliweka wazi, athari za dawa za kulevya zinatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Umenielewa?
Mm.
Inawezekana huyu mtu anatumia bangi lakini vile vile ana tatizo la akili. Kwa hiyo ina maana uponaji wake utakuwa ni tofauti na mtu ambaye anatumia bangi ambaye hana tatizo la akili.
Okay. Sawa.
Lakini pia mtu mwingine anakuwa anatumia bangi lakini hatumii bangi peke yake. Anachanganya bangi na mirungi, anachanganya bangi na cocaine, anachanganya labda bangi na dawa tiba za hospitali zenye asili ya kulevya.
Mm.
Kwa hiyo uponaji wake pia unatofautiana. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia watu ni kwamba hakuna jibu rahisi katika hilo, kwa sababu binadamu wanatofautiana na madhara yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Mm. Mwingine. Okay.
Lakini pia kuna swala la vinasaba. Kuna swala la vinasaba. Kuna watu wengine kutokana na familia walizozaliwa wako katika uhatarishi wa kupata matatizo ya akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kama wewe unatokea kwenye familia ambayo ina vinasaba alafu ukaenda ukatumia dawa za kulevya, una nafasi kubwa sana ya kupata tatizo la akili.
Mm.
Kwa hiyo hata uwezo wako wa wewe kutoka kwenye utegemezi pia unachukua muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo sio kitu ambacho ni rahisi na cha moja kwa moja, isipokuwa kinatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinamzunguka huyu binadamu kutokana na matumizi yake ya dawa za kulevya.
Okay. Mm. Okay.
Lucas, nitamani kufahamu hili. Hivi kuna watoto wanaathirika pia na dawa za kulevya?
Mm.
Watoto wanaathirika na dawa za kulevya na watoto wanaathirika zaidi na dawa za kulevya kuliko mtu mzima, kwa sababu ubongo wa binadamu unaendelea kukua hadi mtu anapokuwa miaka 20 hadi 22.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anapoanza kutumia dawa za kulevya mapema kabla ubongo haujakomaa, huyu mtu anapata athari kubwa zaidi kuliko mtu mzima.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake nini?
Mm.
Maana yake huyu mtu ana nafasi kubwa ya kuenda kupata tatizo la akili na kuingia kwenye utegemezi na kupata madhara mengine makubwa, kwa sababu ubongo wake bado haujakomaa. Na ndio maana hata kama mtoto mdogo akifanya kosa, watu wanasema huyu hajafika miaka
Okay.
Na 8.
18, kwa sababu sehemu ya ubongo wa binadamu ya mbele, ubongo wa mbele ambao unahusika na kufanya maamuzi, unahusika na kumbukumbu.
Mm. Mm.
Sasa ubongo huu ukiathirika mapema, huyu mtu anakuwa anapata madhara makubwa makubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo watoto wasiingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kwao athari zinakuwa ni kubwa zaidi na wana nafasi kubwa ya kupata matatizo makubwa zaidi kuliko watu wazima.
Okay. Mm. Mm. Lakini wako kwenye hatari pia ya kujaribu kila kitu, dokta. Pengine kwenye mitaala ya elimu mnaingiaje nyinyi kule kwenye mashule?
Elimu zaidi.
Serikali kupitia mamlaka imejipanga vizuri na sasa hivi tunatoa kipaumbele sana kwenye suala la elimu.
Mm.
Hata kamishna jenerali wetu mpya anasisitiza sana kwenye suala la elimu. Kwa hiyo tumejipanga, kwanza tumefanya makubaliano na watu wa TAKUKURU, vile vilabu vya mashuleni
Mm.
Busy.
Okay.
vya kupinga rushwa vitakuwa vinapinga rushwa, lakini pia vitakuwa vinazungumzia swala zima la dawa za kulevya.
Safi.
Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo.
Okay.
Lakini pia sisi kama mamlaka tumetengeneza mtaala wa kutolea elimu kwa katika ngazi tofauti tofauti katika jamii ambao uko tayari na unafanya kazi, na tumekuwa tunatoa elimu kupitia huo mtaala.
Mm. Mm.
Na pia tumekuwa tunatoa elimu kama ambayo tunaitoa sasa hivi, tunatoa elimu kwenye makongamano ya kitaifa, lakini hata kwenye shughuli za mwenge swala la dawa za kulevya ni kitu ambacho kinaongeleka kila siku.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo elimu ni swala la msingi na tunasisitiza katika elimu, elimu, elimu katika ngazi zote ili elimu iweze kuwafikia watu.
Okay.
Sawa.
Kwa niaba ya mamlaka ni kwamba tunawasihi Watanzania wote wasiingie kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu adhabu yetu ni kali kama nilivyosema, hadi miaka 30 na watu wanaweza wakafungwa hata maisha, kwa sababu hao ndo wanawaletea watu matatizo mengi. Lakini swala la pili ni kwamba tunausihi umma wa Tanzania ujitahidi kutusikiliza na kupata elimu sahihi kuhusu tatizo hili. Na kwa wale ambao kwa bahati mbaya wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kama waraibu, basi waweze kwenda kwenye vituo vyetu vya afya ya akili ili waweze kupata huduma na waondokane na uraibu ili waweze kuwa raia wema. Na kwa sisi Tanzania kwa ujumla, tunawasihi kwamba swala la dawa za kulevya ni swala mtambuka, basi wote tushirikiane na mamlaka katika kupambana nalo kwa kutupatia taarifa kuhusu wauzaji wa dawa za kulevya ili na sisi tuweze kuwachukulia hatua za kisheria kwa kuwa wanaliangamiza taifa hili.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Asanteni sana.
Haya, shukrani.